Afrika, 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 Afrika.
Ni uchambuzi wa ACT Wazalendo na mwelekeo wetu katika chaguzi za marudio. Nadhani wengi mtakuwa mnafahamu kwamba juzi tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2021 Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeendesha uchaguzi wa marudio katika majimbo mawili, jimbo la Konde kwa upande wa Zanzibar na jimbo la Ushetu kwa upande wa bara, pamoja na kata tatu kwa upande wa bara. Na ikumbukwe kwamba tangu uchaguzi mkuu umalizike wa mwaka 2020, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Tanzania kwa maana ya NEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa maana ya ZEC zimeitisha na kuendesha chaguzi za marudio kwenye majimbo matano na kata 15. Kata zilikuwa nyingi ambazo zilitangazwa, lakini kata ambazo zilitangazwa na uchaguzi ukafanyika mpaka katika hatua ya mwisho kwa kumbukumbu zetu ni kata 15, kata 14 kwa upande wa bara na wadi moja ya Kinuni kwa upande wa Zanzibar. Na kwa upande wa majimbo, tangu uchaguzi mkuu, majimbo ambayo yamefanya uchaguzi wa marudio ni majimbo ya Pandani kwa upande wa Zanzibar, Konde upande wa Zanzibar, Buhigwe upande wa bara, Muhambwe upande wa bara, pamoja na Ushetu upande wa bara. Na kama mnavyofahamu, chama chetu cha ACT Wazalendo baada ya kufanya tafakuri ya kina kilifanya maamuzi ya kushiriki katika chaguzi hizi. Chaguzi zote hizi ambazo zimeitishwa na kufanyishwa kwa awamu tofauti tofauti tatu, ACT Wazalendo tumeshiriki kwenye chaguzi zote tatu. Na uamuzi huo wa ACT Wazalendo ulitokana na sababu maalum. Baada ya kufanya tafakuri ya kina, tukaamua kushiriki katika chaguzi hizi kwa sababu kuu tatu. Kwa hiyo ieleweke, ACT Wazalendo inashiriki chaguzi za marudio baada ya tafakuri ya kina na kutokana na sababu maalum za kimkakati. Na sababu zenyewe ni kama zifuatazo. Sababu ya kwanza, ikumbukwe kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi ambao ulikuwa mbovu zaidi kufanyika katika historia ya chaguzi nchini Tanzania, ACT Wazalendo ilifanikiwa kupata jumla ya wabunge wanne katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wanne wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar na madiwani 23 katika kata mbalimbali kwa upande wa bara. Kwa hiyo uamuzi wetu wa kushiriki katika chaguzi za marudio, sababu ya kwanza ilikuwa ni kujipa fursa ya kuweza kuzipigania na kuzitetea kata na majimbo ambayo tunayaongoza. Tuliweka azimio kwamba ikitokea mbunge, mwakilishi ama diwani wetu anafariki ama kupoteza sifa za kisheria za kuwa mbunge, mwakilishi ama diwani, tuwe na uwezo wa kushiriki katika uchaguzi na kutetea maeneo ambayo tunayaongoza. Kwa hiyo hili ilikuwa ndio sababu ya kwanza. Kiini kingine cha tatu ni kwa sababu ya bado kukosekana kwa utashi wa kisiasa wa kusukuma mageuzi katika chaguzi hizi. Kwa hiyo vile hivyo vitatu vimepelekea changamoto mbalimbali. Na mimi sizungumzi changamoto za uchaguzi wa tarehe 9 tu. Nazungumza changamoto za chaguzi awamu zote tatu tangu uchaguzi zimeitishwa. Changamoto mama ni kama zifuatazo na nitakwenda upesi upesi. Changamoto ya kwanza ambayo imejitokeza, Chama cha Mapinduzi, nikitumia mstari wa ndugu yangu Baba Levo, bado kinapenda kamseleleko, kinapenda kupita bila kupingwa. Kwa hiyo bado viko visa katika chaguzi za CCM kutaka kamseleleko. Bado makada wa Chama cha Mapinduzi wanakaa na wagombea wasiokuwa waaminifu, wanawashawishi ili waweze kupita bila kupingwa. Ndio utaona kata zilizotangazwa Ni nyingi sana, lakini kata zinazokwenda mpaka hatua ya mwisho kwenye uchaguzi ni chache sana, kwa sababu bado ndugu zetu wa CCM wako kazini kuhakikisha kwamba wanapita bila kupingwa ili waweze kukwepa changamoto za uchaguzi. La pili, na naweza kutoa mfano mdogo tu, kwa mfano Ushetu, vyama 16 vilichukua fomu, CCM na vyama vya upinzani 15. Hatua ya mwisho ni chama cha upinzani kimoja tu, ACT Wazalendo, kilirudisha fomu. Mkifanya uchunguzi, na nyinyi waandishi ndio kazi yenu, mmebobea, lazima tujiulize kwa nini vyama vimechukua 15, kilichorudisha kimoja, kwa nini? Jambo la pili, mjiulize katika kata ambazo unakuta vyama vinakuwa vimechukua fomu, lakini labda kwa sababu zetu sisi za kimkakati ACT tunakuwa hatujachukua fomu, kata hizo kwa sehemu kubwa hazifiki mpaka hatua ya mwisho ya kupiga nini, ya kupiga kura. Ni kata zile ambazo ACT inakuwa imechukua fomu, ni majimbo yale ambayo ACT imechukua fomu yanakwenda mpaka hatua ya mwisho. Ni eneo ambalo linapaswa kuattract uchunguzi kwenu waandishi wa habari, lakini sisi tunajua kiini chake ni ndugu zetu wa CCM kupenda kamseleleko, kupenda kupita bila kupingwa. Sababu ya pili, changamoto ya pili, CCM bado katika maeneo ambayo sisi tuna ushawishi mkubwa wamekuwa wakivamia ratiba zetu za uchaguzi na kuingilia mikutano yetu, na hili katika baadhi ya maeneo limeleta shida kubwa. Kwa mfano, katika uchaguzi wa marudio ulioitishwa awamu ya pili katika kata inaitwa Ligoma, iko katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru. Sisi tulikuwa na ratiba ya mkutano katika kijiji kinaitwa Msinji. CCM wakaenda huko wakafanya mkutano na ikapeleka mvutano mkubwa baina ya wafuasi wa ACT Wazalendo na wafuasi wa CCM, watu wakaumizana. Lakini cha kushangaza, waliokamatwa na kufikishwa mahakamani ni watu wa ACT Wazalendo peke yake. Mpaka hapa tunapozungumza, katibu wa mkoa wa kichama wa Selous wa ACT Wazalendo ndugu Mtutula Abdalla Mtutula anayo kesi katika mahakama ya wilaya Tunduru inayotokana na kisa kilichosababishwa na uchokozi wa CCM. Na uchaguzi wa mwaka 2020 CCM pale Ushetu waliendekeza kamseleleko kupita bila kupingwa na akapita hivyo, lakini uchaguzi wa mwaka 2015 kura zilipigwa pale, na ukisoma pattern ya namba pale unaona kura walizozipata wagombea wote zilikuwa 73,101. Sasa saa hizi uchaguzi ambao kuna watu wamekufa, kuna watu wamehama, kuna watu hamasa ile ya uchaguzi wa marudio haijawafikia vizuri, wanakuambia kura zimefika 100,000. Hiyo ni shida kwenye baadhi ya maeneo na ni lazima tuyaseme. Labda mtakuwa mnajiuliza ACT Wazalendo tunachukua hatua gani au tunaendelea hivi hivyo? Na watoa wasiwasi kwamba kwetu sisi ACT Wazalendo uchaguzi ni uwanja wa mapambano. ACT Wazalendo uchaguzi ni uwanja wa mapambano. Kila uchaguzi tunaainisha changamoto zake. Tumewahi kumwandikia barua Rais Samia Suluhu Hassan kumweleza kwamba kuna changamoto kwenye chaguzi hizi na mfumo wa uendeshaji wa siasa nchini Tanzania kwa ujumla wake, na tunapendekeza mageuzi mbalimbali yachukuliwe, na mapendekezo tunayoyasimamia sisi na ambayo tutapambana kwa ajili ya hayo muda wote ni masuala yafuatayo, nitayasema upesi. Moja, tulimwandikia Rais Samia kwamba tunapendekeza kuanzishwa kwa mchakato wa kuzifanya tume za uchaguzi kufanya shughuli zake kwa uhuru. Tunapendekeza kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwe na watumishi wake wanaowajibika kwa tume tu na wasiwe makada wa chama kingine cha siasa. Na tunafuatilia, tumeisikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 inasema yenyewe sasa inataka watendaji wake kuanzia makao makuu mpaka katika ngazi ya halmashauri. Haturidhiki. Tutaendelea kupambana kutoa msukumo zaidi ili tume iwe na watendaji wake Kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya chini. Kwa hiyo ni la kwanza ambalo tumelipendekeza. La pili, kuanzishwa kwa mchakato shirikishi wa kupitia upya sheria ya vyama vya siasa ili kuondoa vifungu vyote vinavyobana uhuru wa vyama vya siasa kutekeleza majukumu yake. Na hili nalo tumeliona kwenye ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, mapendekezo ya tume wanapendekeza mapitio ya sheria zinazosimamia uchaguzi ziunganishwe. Sisi tunasema sio ziunganishwe, lugha sahihi zifumuliwe. Tunataka mabadiliko ya kikatiba, tunataka mabadiliko ya kisheria yatayohakikisha tume inakuwa huru na inasimamia uchaguzi ambao utakuwa ni wa huru, haki na kuaminika, kwa maana ya free, fair na credible. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo tulimwandikia, na haturidhiki tu na hayo mapendekezo ya kwamba sheria ziunganishwe, kwamba sheria zinazosimamisha serikali za mitaa na sheria za uchaguzi mkuu ziunganishwe, tume iwe inasimamia serikali za mitaa na uchaguzi Tanzania, kukutana na vyama vya siasa ili tuweze kujadiliana juu ya mustakabali wa siasa za Tanzania na kujenga siasa za kistaarabu. Tumemwona Mheshimiwa Rais anakutana na makundi mbalimbali, amekutana na wanawake, amekutana na wazee, amekutana na vijana, amekutana na wafanyabiashara, amekutana na NGOs, amekutana na makundi kadha wa kadha. Sisi ACT Wazalendo tunadhani baada ya kipindi cha miezi 6 hii ya kukutana na makundi mbalimbali hapa nchini, sasa ni wakati muafaka wa Mheshimiwa Rais kukutana na vyama vya siasa. Muda wa kuendelea kusubiri haupo, ni lazima tukae, tukutane, tutafakari pamoja, tuamue pamoja juu ya mwelekeo wa siasa za Tanzania kule tunakotaka ziende. Tulimwandikia Mheshimiwa Rais na hapa tunamkumbusha. Na jingine, vyombo vya ulinzi na usalama vitende haki kwenye chaguzi na kuzifuta kesi zote zinazowakabili wanachama wetu na wa vyama vingine vya upinzani walizobambikiwa kwenye chaguzi za marudio na pamoja na uchaguzi mkuu. Tunafahamu hadi hivi sasa tunavyozungumza, wako wanachama wa vyama mbalimbali vya upinzani wanazo kesi mahakamani zinazotokana na uchaguzi mkuu, kesi za kubambikiwa. Tulimwandikia Mheshimiwa Rais na tunafahamu baadhi ya kesi zimefutwa, lakini ili tuanze upya kama taifa ni muhimu kesi zote, kesi za ACT Wazalendo, kuna watu wetu wana kesi. Sisi kule Pemba tuna kesi moja bado ipo ya mauaji, watu wetu wameshtakiwa kwa mauaji, lakini ni kesi ya kubambikia tu wakati wa uchaguzi mkuu, ifutwe. Tunafahamu Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinao makada wake wengi ambao bado wanazo kesi katika. Sisi tulimwandikia msajili wa vyama vya siasa kumweleza kwamba hatutoshiriki katika kikao kilichoitishwa baina ya mkuu wa jeshi la polisi na vyama vya siasa hapa Tanzania, na tulitoa sababu kadha wa kadha, lakini kubwa ni mbili. Sababu ya kwanza tulisema siku hiyo ambayo kikao kimeitishwa tarehe 21 na tarehe 22 kutakuwa pia na mkutano wa kitaifa wa maridhiano na haki ulioitishwa na Kituo cha Demokrasia nchini Tanzania, na tunadhani kutokana na mgongano huo viongozi wengi wa kitaifa watakuwa katika mkutano huo ulioitishwa na Kituo cha Demokrasia nchini Tanzania. Sababu ya pili tuliyoitoa, tulisema licha ya umuhimu wa kikao baina ya vyama vya siasa na mkuu wa jeshi la polisi, lakini ni muhimu watu wenye dhamana ya kisiasa ya kusimamia amani, utulivu, jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama wawepo. IGP ana dhamana ya kisiasa, yeye anapokea maelekezo kutoka kwa wakubwa wake wenye dhamana ya kisiasa. Kwa hiyo tulimwandikia kwa barua msajili wa vyama vya siasa kwamba ni lazima watu wenye dhamana ya kisiasa wawepo.
Na msajili wa vyama vya siasa ametujibu kwa barua kwamba amesikia ushauri wetu na amewaalika mawaziri wenye dhamana ya kisiasa na kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wenye dhamana watakuwepo. Baina yako mafunzo mengi sana katika suala la Bernard Membe. Yako mafunzo mengi sana katika suala la Bernard Membe. Lakini funzo kubwa sana kuliko yote ni umuhimu wa vyama kuheshimiana katika vipindi vya migogoro. Hilo ndio funzo kubwa sana, na ndiyo darasa ambalo sisi ACT Wazalendo na Bernard Membe tunalitoa kwa Watanzania. Tumefanya mambo yetu ndani. Bernard amejiunga ACT Wazalendo. Yako matarajio ambayo tulikuwa nayo, yako matarajio ambayo yalikuwa nayo, na maamuzi fulani fulani ya chama yalichukuliwa. Muda mrefu baada ya uchaguzi alitangaza kwamba anajiondosha katika chama, na kabla hajajiondosha alitufuata chama. Mimi katibu mkuu alinifuata akaniambia naondoka kwa utulivu. Leo hii Bernard ameondoka, humsikii, mnamuoje na kumhoji, humsikii akisema ACT Wazalendo baya ni 1 2 3, tulikorofishana katika hili, tukaumizana katika hili, na hautusikii sisi ACT Wazalendo tukikazia sana kwenye mambo hayo kwamba Bernard 1 2 3, yalopita yamepita, Membe amekwenda katika njia yake na sisi ACT tumekwenda katika njia yake.